Sana. Karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na kuletea mada inayosema wanandoa wanavyoaga wenzao kwenda mchepukoni. Wanandoa wanavyowaaga wanandoa wenzao ili kuelekea mchepukoni kutiana. Nimekuletea mada hii ambayo imesababishwa na dada ambaye ameokoka lakini anachepuka. Dada huyu sio anachepuka kwa kufuata pesa, anachepuka kwa sababu mume wake amemboa. Kuna kipindi alitaka kuachana na huu mchepuko, akafunga siku 3, kamblock yule mtu, lakini baada ya kumaliza mfungo wa siku 3 akamfungulia, akakuta meseji zake kibao, yeye mwenyewe tena akaanza kumpigia. Sasa kuna walokole wengi ambao wanazini, wazinzi, wanaume kwa wanawake. Hii ni kwa sababu ulokole ambao wanasema ni ulokole kwa sehemu kubwa ni wa mdomoni. Hawamtafuti Mungu kisawasawa, wanamtafuta Mungu tu wanapokuwa na shida. Wanapokuwa wanakutana mambo magumu wanamtafuta Mungu, lakini katika hali ya kawaida kabisa ambayo haina matatizo huwa hawamtafuti Mungu. Sasa hao ni walokole bandia. Sasa napenda kuzungumza mada hii, haiwahusu walokole peke yao, inawahusu watu wote ambao wako ndani ya ndoa. Na inasikitisha sana kwamba mwanaume anampa kibali mke wake akidhania anaenda mahali salama, kumbe anaenda kutiwa. Hebu fikiria mke wako anakojolewa na mwanaume mwingine. Hebu fikiria mwanaume uliye naye ameenda amefanya kinyume na maumbile na mwanamke mwingine, alafu anakuja anakuambia ni nyonye. Inasikitisha kweli jamani. Sasa mada hii inafuatiwa, kuna mada nyingine ambayo nitaiweka kesho, dalili za mpenzi mwanandoa mwenzie ambaye anachepuka, ambazo unaziona za kawaida, kumbe ni dalili ambazo zinakuonyesha kwamba hii ni alarm, ni gari la zimamoto, puli puli puli, kuna moto, lakini wewe husikii wala huoni. Hizo dalili ni video ambayo naiahidi kesho, nitaiweka kesho, kwa sababu mada hii imesababisha hiyo mada nyingine. Kwa sababu baada ya kuanza kufuatilia hii, kufanyia utafiti hii hapa, nikakutana na vitu vingine ambavyo vinagusa dalili za mpenzi anayechepuka, lakini wewe hujamgundua. Sasa nakupa siri ili uweze kumgundua, asije akaenda akatembea kinyume na maumbile ya mtu mwingine, alafu anakuletea na wewe mnyonye. Mapenzi ndio maana mara nyingine anakuwa na kinyaa. Haleluya. Sasa huyu dada anasikitisha sana, na nimeona niweke mada hii hapa kwa sababu kuna wanaume wengi ambao wanadanganywa, kumbe hawajui kwamba wanadanganywa. Na wataalamu wa kuchepuka wanawake ambao nimewahoji wanasema hivi, visingizio unavyovitumia vyo karibu sana na ukweli. Anasema visingizio unavyotumia kumwaga mkeo, mumeo au mkeo viwe karibu sana na ukweli, la sivyo utang'atwa, utagunduliwa na kung'atwa. Sasa hili jambo linasikitisha sana, na mwanaume au mwanamke anaweza kusema kwamba yuko na mahusiano na mtu fulani, akasema sisi ni marafiki tu, hatuna mahusiano ya kimapenzi. Nakumbuka nilikuwa nahojiwa na kina dada wawili kwenye TV moja hapa nchini, nilikuwa nahojiwa, nikasema moja kati ya dalili za mpenzi ambaye ni mchepukaji, ana marafiki wengi wa jinsia tofauti na ya kwake. Akaniambia kama ni mimi nitakamatwa kama ni mimi. Sasa mimi marafiki zangu wengi wanaume. Nikamwambia shauri lako. Sasa hiyo ni moja kati ya dalili za wachepukaji. Kwa hiyo hiyo utaikuta kwenye video inayokuja kesho. Kwa hiyo nimekupa kwamba huyu ni dada ambaye aliona naongea kwenye TV, tuko hewani live. Nikasema kwamba asilimia kubwa ya wapenzi ambao wanachepuka wana marafiki kwenye mabano, kwenye semikoloni zile, wana marafiki wengi wa jinsia tofauti na ya kwao. Yaani kama ni mwanaume Ana marafiki wengi wanawake. Kama ni mwanamke, ana marafiki wengi wanaume. Hiyo ni mada nyingine inakuja, lakini nimekupa tu kama dokezo. Usikose video ile ambayo naiweka kesho. Sasa hilo ni la kuangalia. Anasema marafiki tu. Oh, tulisoma naye. Oh, tuko kazini pamoja. Oh, sijui tuko kwenye chama kimoja cha mirejesho, mikopo ibandia. Sawa, sasa hiyo ni mwingine anaaga vizuri kwamba anaenda kwa daktari wa meno kwenda kukaguliwa meno, au na appointment na kliniki hospitali naenda. Wengine wanasema naenda gym kwenye mazoezi, sitaki kutoka kitambi. Kumbe anaenda kwenye mchepuko. Naenda kwenye birthday ya mtoto wa shangazi. Mwingine huyu ni mama, hii story ni ya kweli, sawa? Napa story za kweli hii, sawa? Hii story ya kweli. Yeye akienda mchepuko anaondoka na mdogo wake. Anaaga kabisa, anaondoka na Jennifer, tunaenda kupunga upepo ziwani au baharini. Tunaenda kupunga upepo kidogo. So upendi kunitoa, upendi kunipa outing. Ngoja nitoke na mdogo wangu. Akitoka mdogo wake anakaa na mtoto wa miaka 2, anakaa naye, anaingizwa chumbani, anatiwa na mwanaume mwingine. Sasa bahati mbaya, kasi ya wanaume kwenda kinyume nyume imekuwa kubwa mno. Sasa mke wako akienda kinyume nyume au mume wako akaenda kinyume nyume huko mbele, itakuletea shida sana kwenye ndoa yako. Mapepo ya kinyume nyume yataiandama ndoa yako, itakuwa migogoro haishi. Unashangaa, natoka hili naingia hili, natoka hili naingia hili, kwa sababu pepo la kinyume nyume limeingia. Haya, lingine ambalo linakuta wanawake wanaaga sawa, wengine wanaona kwamba tunaenda tuna semina ya kikazi ya siku moja tunafanyia Bagamoyo kama mko Dar es Salaam, kumbe anaenda na mchepuko. Sasa wewe huwezi ukajua kama ni kweli wana semina au vipi, na semina ya siku 3 au kuna kongamano la wanawake watupu, tunaenda na wewe unaona kwamba umepata nafasi ya kuangalia mpira, kumbe mwenzio anaenda kugeuzwa kinyume nyume. Haya, anaenda kwenye marejesho ya chama cha mikopo kukopeshana, marejesho, naenda. Haya yote yanatumika. Kwa maneno mengine, ninachotaka kuambia siku ya leo kama utangulizi tu wa video inayokuja ya dalili ya mpenzi ambaye si mwaminifu ni kwamba usikubaliane kirahisi na visingizio au maneno anayotumia mwenzio kukuaga anapoenda. Na ukiona hali kama hiyo inajirudia rudia ya kuagua agua katika siku ambazo unaziona kwamba hizi ni siku za hatari, wewe weekend ndio unaagwa tu kwamba naenda kwa shangazi. Wewe weekend tu unaaga tu ndio naenda kwenye kumhani fulani alikuwa amefiwa. Wewe weekend tu. Kwa nini usiende saa 2 za usiku? Ukiona tabia hizo zipo, tambua kuna mchepuko sugu unamsugua mwenzio. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana kabla hujasingiziwa mtoto ambaye si wako. Bye bye. Nimekuambia.